So jana nilikwambia kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wameingia kwenye biashara, wanatoa bidhaa zao, kwamba kuna Mwana FA na body spray zake, Vanessa na body shoes, then S2 Keys na kufanya collab na wasanii wa nje, but still ana earphone zake ambazo anataka kuziingiza katika soko. Na nikakwambia pia Adam Mchomvu na yeye pia anataka kuingiza bidhaa zake sokoni, umeona bana. Na hapa anasema kwamba anataka kuingiza Bluetooth headphones, lakini kitu ambacho kipo tunafahamu kwamba Adam Mchomvu yeye ni mtangazaji mkubwa sana, very talented, very creative, umeona, na yupo katika media kubwa ambayo ni Clouds FM, umeona bana.
Kila msanii anaweza kujichungulia eneo gani ambalo anaweza kufit akafanya kitu chake. Mimi niko kwenye media, radio, ni presenter wa of course wa muda mrefu, afu ni mnoma kabisa, niko vizuri kwenye fani. Kwa hiyo mimi nakuja na product ya headphones, pia itakuwa ni ya Bluetooth headphones, so unachaji kwa masaa 3, lakini unaweza tumia masaa 10, alafu unaweza kuacha hiyo labda ni simu ama laptop ama tabu, kaacha hapa, wewe ukavaa headphones zako ukatembea kuanzia hapa mita za kutosha, ukawa unaendelea kuvibe kile ambacho nakisikiliza. Kwa hiyo mzigo uko ready. Nafikiri mwezi wa pili mwishoni mwishoni mzigo utakuwa umeshuka. Kwa hiyo mimi nilitease pale kuuliza wabongo like how much mnaweza kunipa kwenye bidhaa hii hapa. Kwa hiyo nimewasoma pale, nimegundua balance gani itafaa. Kwa hiyo mzigo inshallah 2019 mwezi wa pili, Adam's Apple, the headphones are coming.
Na hii uliamua kuifanya sasa hivi kwa sababu ya msukumo wa wasanii kufanya hivi, ama ilikuwa ni idea yenye muda gani kwenye mipango yako?
Wazo ni la siku nyingi kidogo, lakini mtaji haupo, you know what I'm saying? So inahitaji muda kidogo, kusanye nguvu, kusanye nguvu, nguvu zitimie, utengeneze uaminifu na watu, utengeneze connections ili iwe kitu kirahisi, unajua za vile kibongo bongo Tanzania tena. Lakini ni kitu ambacho kingeweza kuwepo since, lakini nafikiri kila kitu kina right time, so nafikiri huu ndo muda wake sahihi. Kwa hiyo tunaomba iweze kutimia.
Ukiachana na vitu vyote, yeye anakuambia kwamba ana feel sana mziki. Jua Adam Mchomvu anakwama wapi, ukizingatia yuko katika a very big media station, umeona bana, lakini still anajulikana na watu wakubwa wa huko nje. Adam anakwama wapi?
Mimi ningejua kitu cha kwanza ambacho ningefanya kwenye game ya music kwanza nisingesema ni mimi, yani ni Adam Mchomvu, ni Baba Jonia, ningejiita tu MC Huseni au vipi bana, yani ningejiita tu yani MC Yusufu tu basi, yani mtu asijue huyu ni nani ili ipate nafasi. Lakini sababu yule ni Mchomvu, yule ni Adam, ona Adam bana, yani sijui kuna kitu gani kigumu, lakini wakumbuke wako kina Ludacris walikuwa mapresenter, wako kina Kolo wale ni mapresenter. Kwa hiyo unaruhusiwa kufanya kile ambacho nakipenda. I love microphone. Mimi nikiona mic kama hivi naweza kucheza navyo kivovote. Kwa hiyo sijaacha mziki, siwezi kuacha. And by the way, mwezi wa 3 tadondosha mix plate kabla ya ile album ambayo niliwaahidi kuitoa.